Ikiwa ni wasaa mwingine tunakutana kupitia Talent Online TV. Hebu tuangalie taarifa gani ambayo tunayo kwa muda huu, na ni kutoka pia pale Msimbazi. Tunafahamu kwamba Simba wameelekea Benin kwa ajili ya mchezo wa nne kwao dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo pia waliweza kucheza nao hapa nyumbani wakaweza kuwafunga mabao 3-1. Sasa unaambiwa Simba kuifanyia umafia ASEC. Kwa nini? Twende sawa. Lakini pia nikukumbushe kabla tujaendelea, kama bado hujasubscribe hujachelewa, unaweza kugusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe ili twende sawa. Pia unaweza kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi, Uganda, Kenya, Burundi, TZ, United States, Mozambiki au wapi. Itakuwa umetisha sana kwa sababu familia itakuwa inaendelea kukua zaidi. Ni kwamba klabu ya Simba imeonyesha kutotaka utani baada ya kuweka wazi wana mpango wa kufuzu hatua ya robo fainali wakiwa katika ardhi ya ugenini. Simba kesho watakuwa na kibarua dhidi ya ASEC Mimosas ya nchini Benini na wanahitaji ushindi au pointi aina yoyote ili waendelee kujihakikishia nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali. Sasa wakati akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali akiwa nchini Benin amesema lengo lao kufuzu hatua ya makundi wakiwa ugenini. Na nukuu, anasema tunataka iwe kama zawadi kwa rais wetu wa nchi kufuzu hatua ya robo fainali tukiwa ugenini. Tunajua tutazidi kuitangaza Simba na Tanzania kiujumla. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza Ahmed Ali. Hapa anamzungumzia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club akiwa Benin walikoelekea kwa ajili ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ya nchini Benin pale. Kumbuka pia nishakwambia hapo awali, mchezo wa kwanza Simba waliweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0, mabao yakiwa kimiani na Pape Ousmane Sakho, Shomari Kapombe, lakini pia na Peter Banda. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Kwa update za michezo na burudani, tufuatilie Instagram, Facebook, pia hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Nikuage tena na nikukumbushe, hii ni Talent Online TV. Asante.